Kitu gani ambacho umekiona kimekuwa tofauti kwako baada ya kuanza uhusiano na Baraka?
Mi naweza nikasema yani in my lifestyle, naweza nikaongelea lifestyle yangu. Kweli sijafuatilia sijui vitu gani vimebadilika, ni vitu vingi viko pale pale sawa sawa, unajua. Lakini mi lifestyle yangu kwanza mi mwenyewe nimejibadilisha.
Mm.
Nikisema nijiongelee mie ndo nilivyobadilika. Kwanza yani choices zingine nilizokuwa nazifanya sizifanyi tena, like yani hata marafiki, kuanzia marafiki niliokuwa nao, unaona, yani nimebadilisha vitu vingi sana, yani kwa sababu kichwani kiko focused.
Mm. Oh.
Yeah, so it's like mahusiano ambayo naheshimu kwa sababu yana, wanasemaje, yananinyoosha, sio kwa vile mnavyojua nyie, you know? So it's good for me. Na ndio maana nikuchekeshe kitu, ndio maana wazazi wangu walitokea kumpenda sana Baraka kwa sababu wakaona Baraka ni mtu mzuri sana kwa Najma.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa?
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yeah. Yaani hicho ni kitu cha kwanza walichompendea. Na ni kweli hata tulivyoanza kuwa marafiki, vitu vingi tu vikaanza kubadilika kwa sababu mimi na yeye tulikuwa marafiki sana.
Okay?
Still obviously, lakini tulianza na urafiki. So hivyo hivyo kwenye kuwa rafiki, yani kushauriana, yani vitu vinabadilika hivyo na nini, so it just happened and you know, but you know.
Ah, sawa. Wow. Nice. Tumezungumza na Baraka akatuambia kwamba soon pia ataenda kwa wazazi Uingereza, ama ni nyumbani kule kwa wazazi kuwaona wakwe.
Kuwaona washaona.
Kuwaona shawaona. Kwenda labda akae kama mwezi, miezi miwili, apige stori na mkwe labda pale na baba, na mama. Labda kwa upande wako wewe ushakwenda kwa wazazi wake ukakaa nao labda kama mwezi ama wiki wa,
Mwezi no, like a few days, tumekaa a few days, like almost 4 days. Siku kama nne, sijui tatu nne hivi, yeah.
ni
Yani tuli obviously sikutegemea kama watanikubali kiasi kile, but obviously kwa mtu yote lazima uwe nervous, unajua lazima uogope, unaweza kuona labda mimi na ma culture ya kizungu sana, unajua zile. Lakini kitu kilichonifurahisha ni watu ambao waelewa na wako peace sana. Umeona? Hawawezi kuanza kuambia sisi tumesikia vitu gani hivi, no, yani wao wamenichukulia kama mimi ninavyokuwa nao. Which I was really happy. Umeona? Yani afu yani ilichukua tu yani siku moja tu yani kujiachia, unajua. Mama yake yuko poa sana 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 sana.
Yuko hapa hapa Dar es Salaam ama yupo mkoani?
Sasa hivi yuko Dar actually. Sasa hivi yuko Dar.
So
Alikuja kutembea.
ulienda kwake ama alikuja?
No, kwao si Mwanza. Sasa mimi si niendaga Mwanza, lakini si sasa hivi yuko wapi?
Aha.
Sasa hivi yuko Dar. Ila anakaribia kuondoka.
Ah. So wewe ulienda Mwanza
Mara kwanza kukutana nao Mwanza.
kwa kina Baraka the Prince.
Yes, kwa kina Baraka the Prince.
So umechukua mwezi kukaa nyumbani kwa kina Baraka?
Sio mwezi. A few days.
Few days.
Yeah. Hata wiki haijafika, yani tulikaa tu kama siku tatu nne hivi.
Ah, ni kitu gani ambacho umekaa kuzungumza na mama yake Baraka labda na mmeshare naye viwili vitatu kuhusu maisha, kuhusu uhusiano wenu, amekwambia mwanangu hivi na hivi, hivi na hivi.
Yeah. Vingine nahisi ni vya kwangu mimi kuvichukua kukaa navyo mimi mwenyewe. Maana ndio nikianza kufunguka hapa tumalizi.
Sawa. Kati ya 10 unaweza ukatuambia vitu viwili ambavyo alikwambia kati ya 10.
Unajua muda mwingi sana nilivyokuwa nakaa naye, nilichokuwa na enjoy sana alikuwa ananipa history sana ya Baraka.
Yeah.
Unajua kuna vitu vingine ambavyo nilikuwa sivijui akawa ananiambia. So that was really nice. Yaani vitu vyake kuanzia udogo, hata yani tabia yake, vitu kama vile. Yaani inapata ku make sense hata vile alivyo and it's all that. So things ambavyo mama lazima akwambie. Na I'm sure hata yani Baraka angepata kukaa ni sijui siku ngapi hizo zote na mamangu, angeanza kumpa story zangu, unajua zile za zamani, vitu kama vile. But yeah, na akawa ananiambia kwa sababu this one, kitu ambacho kingine ni this one, huyu kwenye masuala ya kula sijui na nini, he has his own, nikawa kwanza huyu mbona ni hapendi nyama, mimi napenda nyama. Halagi nyama huyu.
Do.
So alikuwa ananishauri yani vitu gani vinamfaa kula, Kwa sababu siwezi kupika maharage chapati kila siku.
Ah. Umekaa humo ndani? Hey, excuse me. Ah.
Siwezi kupika maharage chapati kila siku. Ndio hicho nikaenda cha kwanza nikamlalamikia. Mimi siwezi kupika maharage chapati kila siku. Huyu kila siku anataka maharage chapati, maharage chapati.
Idea ya wewe kwenda kwa wazazi alitoa Baraka ama wewe ndio ulimwambia Baraka kwamba anahitaji kwenda kwa wazazi wenu?
No, yeye mwenyewe. Alafu alisema, "Oh, baby twende Mwanza." Unajua kivile. Nikamwambia Mwanza kuna nini, kuna show? Ah ah, twende kwanza, wewe umewahi kufika? Nikamwambia wewe umewahi kufika Mwanza? Nikamwambia sio vile, kwa sababu nilifika gani kama nusu siku hivi na kugeuza kwa kifamilia. Sasa sijatembea wala nini. Nikasema twende tukatembee Mwanza, alafu nataka twende nyumbani, nyumbani, nyumbani kwa kaka zangu, dada zangu, mama yangu, baba yangu.
Mm.
Tunaona, oh, obviously I was so happy.
Oh.
Yeah, nilikuwa, yeah, kwa sababu hapo ndo yani nikwambia kitu, yani that's one of the things nilivyoanza kuona kabisa, wow, this guy is serious. Yani kitendo cha hicho kutaka kukifanya nikaanza kunionyesha, ni moja ya vitu vilivyoanza kunionyesha yani yupo serious. Eti mimi ndio nianze eti twende nyumbani. Nilivyokuwa kwanza naogopa na aibu. Na sasa mimi naweza nikataka kwenda sehemu ambayo sijui yani kule nitachukuliwaje. Yeye mwenyewe kwa sababu I think yeye mwenyewe aliona kabisa it's fine, it's gonna be nice, nitapatana nao kama vile.
Mm.
But yeah.
Okay.